Karibu sana katika sehemu ya sita ya simulizi yetu nzuri inayokwenda kwa jina la Maumivu. Katika sehemu ya tano tuliishia pale ambapo Greyana alikuwa anampa taarifa Crispin ya kwamba yeye ni mjamzito. Na Crispin alipiga kelele na kushangilia sana kwa kuwa alikuwa anajua kwamba anaenda kuitwa baba sasa. Alijikuta akianza kulia na kumkumbatia Greyana huku akimuuliza, kwani sio mpaka ukamwacha Esther akafariki bila kujua? Na ndipo Greyana alipomjibu na kusema, mama anajua. Anajua kama ni mjamzito na ndo maana. Ndo maana nini? Aliuliza Crispin, na hapo ndipo tulipokuwa tumeishia katika sehemu hiyo ya tano. Sasa tunaingia katika sehemu ya sita, nitakujuza mengi. Kumbuka mkasa mzima uliopo katika simulizi ni kwamba Greyana aliolewa na kijana Ervin ambaye sisi tunajua ya kwamba huyo Ervin yuko kwa Greyana kwa ajili ya kutapeli mali za Greyana pamoja na mama yake. Lakini baadaye Greyana anakuja kushtuka baada ya kuzinduliwa katika akili na mama yake. Lakini mwishoni kabisa tulipoishia katika sehemu ya tano, mama anafariki na vita inabaki juu ya Greyana na Ervin, bila kusahau ya kwamba Crispin pamoja na Tom walikuwa wako upande wa Greyana. Kilichoendelea basi majibu utayapata ndani ya sehemu ya sita ya simulizi Maumivu. Kumbuka mtunzi wa simulizi ni Sarma Ramadhan na msimuliaji wako ni mimi Director ON kutokea hapa studio za Simulizi Mix Entertainment zilizopo Kinondoni Studio jijini Dar es Salaam. Sarma unaweza kumpata kupitia nambari yake 0676 168 548. Simulizi Mix unatupata kupitia 0677 062 012. Kilichoendelea, ungana nami katika sehemu ya sita, nitakujuza. Ndio maana nini? Aliuliza Crispin. Ameniachia kitu kwa ajili yako na alisema kwamba nisifungue. Kitu gani? Aliuliza Crispin. Nimeweka nyumbani, alisema Gray. Sawa, alijibu Crispin na kumbusu kisha akamlaza katika kifua chake. Walifika nyumbani na Ervin alitabasamu kisha akamuuliza, mmefuata nini huko? Ukiwa na kwako ndo uniulize hilo swali, alijibu Crispin na kumpita akiwa amemshika mkono Gray na kuingia zake ndani. Mtabeba kile kitu ambacho mnahisi mnavihitaji, tunahama hapa, alisema Tom na kumwambia Mr. na Mrs. John. Kwa nini tuhame? Aliuliza Mrs. John. Fanyeni hivyo, alijibu Tom, naye alielekea katika chumba chake. Niliweka hapa hivi. Alitoa kabrasha la kijani na kumpatia Crispin. Hii hapa, beba nguo, fanya haraka. Alitoa amri hiyo Crispin na Gray alimuuliza, ufungue nione? Aliuliza Gray. Sitaki umbea, panga nguo haraka sana. Haya, alijibu Gray na kuweka begi lake kitandani kisha akaanza kupanga nguo zake. Baada ya dakika 10 wote walikuwa wakitoka nje. Kwa nini mnaiacha nyumba yenu? Sasa mnatuachia si wageni? Aliuliza Ervin na Crispin alimjibu, kwa sababu jumba bila pesa kwako halitakuwa na maana. Mwanaume wa kweli hutafuta pesa na sio kunyang'anya pesa za wanawake. Unajua nina akili kweli yani. Mimi na wewe tumetofautiana sehemu moja tu, na sehemu yenyewe ni sina muda, alijibu Crispin kisha akachukua begi la Greyana na kuondoka nalo mara pale. Tunafanyaje sasa? Aliuliza Mwajuma baada ya kuondoka wote. Hatuwezi kuishi katika ile jumba bila pesa. Tutalifanyaje ile jumba lote? Alipiga teke na kutukana kwa hasira. Crispin, Crispin tumkamate, tumlazimishe Gray asaini pesa zote zije kwetu. Hivyo tu, alijibu Juma. Nina wasiwasi ya kuwa hata mwenye dhamana na pesa atakuwa ni Crispin. Esther kipindi cha mwisho hakuweza kabisa kumwamini Gray hata kidogo. Nina wasiwasi ya kuwa hata mwenye dhamana na pesa atakuwa ni Crispin. Esther kipindi cha mwisho mwisho hakuweza kabisa kumwamini Gray hata kidogo, alisema Feti. Yaani naelekea kuwa kichami kwa ajili ya hizi mali za watu, alisema Ervin. Tukirudi upande wa kina Tom, tunafanyaje sasa? Aliuliza Tom baada ya kutoka katika chumba cha Mr. na Mrs. John. Sijui kweli, ila cha kwanza ni kupata ushahidi wa kuwa Esther aliuawa kwa sumu. Hapo ndo nitapumzika kwa amani. Sawa, alijibu Tom na Greyana aliita. Chris, nifungue. Alimuoneshea bahasha na Chris alijibu, hapana. Bwana, nataka kuona. Nimesema hapana. Afu kama maliza kupanga huko nenda ndani ukaoge. Aha. Greyana alirudi ndani na Tom aliuliza, ni nini?
Esther, sijui kaniachia nini, ila ngoja kwanza nikatazame. Huenda tukapata pa kuanzia. Poa, nakusubiri, alijibu Tom, na yeye hapo hapo alikumbuka bahasha yake iliyokuwa na majibu ya Crispin na Ervin. Crispin alifika ndani, alikutana na bahasha kitandani. Alifungua na alitoa ufunguo wa loki ya kawaida tu, aliweka pembeni, na ndani kulikuwa na saa aliyokuwa amemkabidhi na barua. Alitoa barua na kuanza kuisoma. Crispin, kwa wakati unadhani nitakuwa sipo tena duniani. Nahitaji uwe mume bora kwa Greyana na umpende zaidi, mpende zaidi ya unavyoweza kumpenda. Sasa tafadhali usimsababishie maumivu. Nimekuamini Crispin, na kila kitu nilichokitolea jasho nimekukabidhi wewe. Tafadhali mwekee umakini Gray. Na kuamini Crispin. Crispin alitoa karatasi nyingine na tayari mali zote zilikuwa mkononi mwake, hivyo alihitajika kusaini tu na aweze kuwa mmiliki wa mali zote. Oh Mungu wangu, Esther, alisema Crispin na kurudisha karatasi zake mbili katika bahasha ile kubwa. Alikaa kitandani na muda kidogo Gray alitoka. Mbona hivyo? Aliuliza Gray, na Crispin alinyosha tu mkono wake na kumpatia Greyana aliyeushika na kumuuliza, kuna shida gani? Aliuliza tena Gray kwa mara ya pili, na Crispin alijibu, hamna shida, nimetaka tu nikalie hivyo yani. Alitabasamu na kucheka Greyana kisha akaita, Crispin. Naam. Esther nimemzika leo. Sasa nimebaki na wewe, babu na bibi tu pamoja na mtoto. Sina mwingine zaidi yenu. Najua, alijibu Crispin na kumshika mkono kisha akaupeleka mdomoni na kuubusu. Gray alijilaza huku akiwa analia. Gray, usilie sana, inatosha sasa. Wajua sio vyema kwa mtoto eh? Sawa, alijibu Gray na kufuta machozi. Nataka nitoke kidogo. Unataka nini nikuletee? Hamna, alijibu Gray na kumtizama Crispin. Upumzike basi kidogo, sawa mami eh? Haya, alijibu Gray na kujitoa kwenye mapaja ya Crispin aliyempisha kitandani. Gray alijilaza na Crispin alimfunika vyema kisha akamwashia feni na kuweka bahasha ile mezani. Alimbusu Gray na kuondoka zake. Gray aliitazama ile bahasha na kuita, Chris, aliita, palikuwa kimya. Hata hajaniambia Esther amemwachia nini, wakati hajaniachia chochote kile yani. Sawa, alijilaza zake tu vyema na Crispin na Tom walikuwa ndani ya gari. Amekuachia nini? Aliuliza Tom. Hamna cha maana, alijibu Crispin akijichekesha, ila Tom alimtizama tu na kumuuliza, sasa tuanzie wapi? Kwa yule mlinzi, yule lazima ataweza kutuambia si ya kuwa ilikuwaje mpaka video shahidi kafutwa. Hatuwezi mpata kazini, lakini sasa hivi hatumhitaji yeye, tunahitaji udhaifu wake. Kwa hiyo tunakwenda kuisoma historia yake kwa ufupi hapo kazini kwake. Vizuri, alijibu Tom na kuzidi kumtizama Crispin. Kuna kitu usoni kwangu? Aliuliza. Hapana. Mbona unanitazama hivyo? Aliuliza Crispin, na Tom alimuuliza, hivi kati ya kakako Ervin na Gray ukihitaji kumsaidia mmoja ili aweze kuishi utamsaidia nani? Natakiwa nimsaidie mmoja? Aliuliza Chris. Ndiyo. Sitaweza kumsaidia hata mmoja. Bora wafe wote na mimi nife tukakutane huko mbinguni kama kuna maisha mengine kama wanavyosadiki watu. Ukimaanisha kuwa Greyana na kakako wote wana mizani sawa kwako, si ndio? Kabisa, alijibu Crispin na kumuuliza, umeshamfahamu kaka yangu? Ningetamani kumjua kwa sababu ni mjanja mjanja sana. Ah, alicheka tu Crispin na kusema, nampenda sana kaka yangu. Na siku moja kama nitafanikiwa kukutana naye basi ukimuona utashangaa yani. Tulipokuwa wadogo mara nyingi nilikuwa mkorofi kweli. Ila wenzangu walipotaka kunipiga basi nilikuwa nakimbilia kwa kaka yangu. Na hapo kaka yangu wakati mwingine alikuwa anawapiga na wakati mwingine alikuwa anapigwa yeye. Alikuwa anapigwa kwa ajili yangu. Mamangu mara nyingi alikuwa akimfokea sana na kumwambia kuwa, Eri, ukiwa mkubwa wewe utakuja hata kuua watu kwa ajili ya mdogo wako wewe. Alikuwa anajibu, sijali mama, nahitaji mdogo wangu awe katika hali ya usalama na furaha. Sijali nitafanya mangapi juu yake, ila furaha yake tu ndo amani kwangu. Crispin alicheka na kufuta machozi. Sijui sasa hivi kaka atakuwa anaonekanaje. Huenda sasa hivi ana mke na mtoto sasa, au huenda anafanya kazi yake ya maana tu kama yuko hai. Ah, alisema Tom na kumtizama Crispin. Ila Crispin, kuna zile alama za kuzaliwa, huenda pia ungempata ndugu yako kutumia alama hiyo, alishauri Tom aliyekuwa akijua kipi anakitaka kutoka Crispin. Mimi nina alama hapa mgongoni kwangu kwa juu bega la kushoto. Kakangu yeye mkono wake wa kulia kwa juu hapa ana alama ya vishangazi viwili. Huku nako alionekana Ervin akiwa anakunja shati lake na alama zile zilionekana. Alitabasamu na kushika huku akisema, Nimekumisi sana mdogo wangu na natumaini utakuwa mzima wa afya huko uliko. Subiri kidogo tu, kakako na kuandalia maisha ya kifahari. Kaka yangu alikuwa anapenda kuniita mtoto wangu mdogo Crispin. Basi nilikuwa nachukia vile akiniita mtoto wake mdogo, ila baadaye nilizoea tu na sasa nimemisi kuita tena jina hilo. Ah, sawa, alijibu Tom akitabasamu kinafiki na kusema kimoyomoyo, Crispin, nimempata ndugu yako. Ervin, nimempata ndugu yako kabla yako sasa. Utateseka sana na utarudisha na kulipa kwa kila kitu ulichokifanya katika familia hii. Na nitafanya mdogo wako mwenyewe akuburuze wewe mahakamani. Na hapo ndipo utakapojua uchungu wa familia. Na hapo utaelewa ya kuwa ulikuwa unamuumiza kiasi gani Esther pindi ulipokuwa unamtumia binti yake katika kupambana naye. Wakiwa wanarudi njiani baada ya kutoka katika mihangaiko, walifika kwenye taa za barabarani na hapo walisimamisha gari wakiwa wanamsubiri binti mmoja aweze kupita na mtu aliyekuwa amemfunika gubigubi na akionekana kama mzee aliyepita gari lao, na Crispin aliyekutanisha tu macho na binti yule, kisha akamtizama mzee yule aliyekuwa anaonekana kuwa ni dhaifu kimwili. Taa ziliruhusu magari kupita na baada ya dakika moja kupita na Crispin alijivuta ndani kisha akajiuliza, vizuri, huyu mzee na huyo binti nimewaonea wapi? Wakina nani hao? Aliuliza Tom. Yule mzee na binti waliokuwa na cross hapa taa zikiwa zimetusimamisha? Sijaona kitu hata mimi. Hiyo sura songeni kabisa, ila nikikana kutulia nafikiri nitajua nilimuonea wapi. Warudi nyumbani na watu wote walikuwa wakiwatizama. Hakuna dokta, nesi wala mlinzi. Wote wamehamishwa na wengine wameandika barua za kutaka kuacha kazi. Kwa hiyo ushahidi hamna. Ilikuwa ni kauli ya Tom. Tunafanyaje sasa? Mbona vitu havieleweki? Aliuliza Mr. John. Tujue mpango unaofuata kwa Ervin ili tuweze kumzuia, alishauri Chris na kuuliza Gray yuko wapi? Jikoni anapika huko. Mimi namfuata, niwache muendelee kujadili. Sawa, alijibu Tom, na Crispin aliuliza tena, jikoni wapi? Maana ya manyumba yenu bana, mtu anaweza kupotelea humo humo ndani na asionekane. Haya bwana, alijibu Mr. John na kumwelekeza Crispin aliyeondoka. Kwa nini unanitazama kwa mashaka hivyo? Hamna, alijibu Tom. Unajua Esther yupo sasa. Nipo mimi tu na tunaweza kujadili mambo katika kumsaidia Gray. Maana mimi pia sina imani naye. Ukizingatia Esther alitaka mali zote ziwe mikononi mwake. Unamaanisha nini? Aliuliza Tom. Mimi na mke wangu pamoja na mwanasheria tulisaini karatasi za kuhamisha mali zote kwenda kwa Crispin. Hivyo Crispin akisaini tu mali zote ni zake. Hapana, haiwezekani, alisema Tom kwa hamaki. Kwa nini afanye hivyo bila kunishirikisha? Aliuliza tena Tom. Esther ndo mwenye mali na alitaka hivyo. Anawezaje kumpatia mali mtu baki, mtu ambaye hamfahamu? Hapana, nitamwambia Greyana arudishe mali zake. Tom, uniambie kwanza kuna shida gani kwa Crispin ndo nitaweza kusaidia. Tom alivuta pumzi na kumtizama Mr. John. Huku Crispin alikuwa amemkumbatia Gray kwa nyuma na alimuuliza, unaniamini Gray? Ndiyo, kwa nini sikuamini ikiwa Esther amekuamini? Nafurahi kusikia hivyo, alijibu Crispin na kumkumbatia zaidi. Wewe unanibinya sana tumboni, utamuumiza mtoto eti. Oh, samahani, kumbe nakabinya katoto changu eh. Hebu kageuze kwa babake nikaone. Gray aligeuka akiwa na unga mkononi mwake. Alikuwa akikanda unga kwa ajili ya chapati na Crispin alipiga magoti kisha akambusu tumboni na kuuliza, alishawahi kucheza? Hapana, nilipata wasiwasi mimi pia. Ikabidi niende hospitali, lakini daktari akasema ni kawaida, wengi huanza kucheza kama miezi 5. Ina miezi mingapi mpaka sasa? Ina wiki 7, alijibu Gray. Mwezi mmoja na wiki 3. Hey bebe, karibu duniani. Baba yako nakusubiri kwa hamu sana. Na nakupenda hata zinavyompenda mama yako. Hapo kakudanganya, alisema Gray, na Crispin aliinuka na kumbusu. Kwa nini mtoto wangu mimi namdanganya? Kweli vile mimi napenda sana watoto eti. Hakuna ambaye anawachukia watoto, ila huwezi kumpenda mtoto kuliko mamake mzazi. Mimi ndo nakwambia sasa, nampenda mtoto kuliko wewe. Kwa hiyo ukihitaji mimi nife na mtoto utasema mimi nife? Aliuliza Gray. Ndio, wewe si umeshaiona dunia? Mtoto wangu hata bado jamani. Nitasemaje mwanangu afe? Kweli unipendi Chris, alijibu Gray na kugeukia zake unga kisha akaendelea kuukanda. Chris alimkumbatia na kusema, ikitokea serious kwamba kati ya wewe na mtoto mmoja anapaswa kufa, bora afe mtoto ubaki wewe, kwa sababu mtoto unaweza kumtafuta mwingine tena, ila wewe huwezi kujirudia tena. Huwezi kujileta katika maisha yangu. Chris alimbusu Greyana na Greyana alimjibu, ikitokea hivyo msaidie mtoto wangu, mimi niache nife. Ninahitaji mwanangu aione dunia, usiweze kumzuru Chris. Hapana, Alijibu Chris na kumgeuza Grayana. Hapana, mimi siwezi kufanya hivyo, alisisitiza Gray na alimbusu na kumwambia, utafanya hivyo siku ikitokea kitu kama hicho. Alimbusu na kumnyima kuzungumza tena Crispin aliyekataa kwa ishara ya kichwa kwamba hapana. Njoo nisaidie basi kupika, nimechoka kweli yani. Crispin alicheka na kusema, unifundishe labda, mimi sijawahi kupika chapati. Sawa, alijibu Grayana na kumbusu Crispin tena. Kavaa ile pale. Turudi upande wa majangili. Mmeshajua mahali walipo, si ndio? Ndio, walijibu vijana wawili wakiwa wanaitazama nyumba waliokuwa kina Gray na familia yake. Sasa kesho namhitaji huyo mtoto. Mumkamate na mpeleke kwenye godown niliyowaonyesha hapo. Mfungieni vizuri tu na mumpe huduma zote, alafu nitawaambia cha kufanya, alisema Ervin na kutabasamu kwa akisema, leo nitalala maskini, ila kesho nitamka nikiwa tajiri. Crispin, unataka kushindana na mimi, si ndio? Sasa nitakufurahisha, alikula kiapo Ervin bila ya kujua kuwa huyo aliyekuwa anamhangaikia ili aweze kuishi maisha ya kifahari ndo huyo aliyekuwa anawaza kumuumiza. Umeona bwana. Wakiwa chumbani, Gray alikuwa akifunga nywele zake na Crispin alikuwa akichezea pesi yake. Alimtazama na kumwambia, Gray, badilisha hiyo nguo, imekubana. Gray alimtizama na kusema, mbona haijanibana? Imekubana, badilisha. Haijanibana bana Chris. Imenibana wapi sasa? Aliuliza, na Crispin aliinuka kisha akaenda kutoa gauni jingine la kulalia na kulitupia kitandani. Nyoosha mikono juu. Gray alimtizama na kumwambia, haijanibana bana, mbona hivyo? Crispin alianza kumpandisha gauni mwenyewe na alimtoa nguo ile, kisha baada ya hapo akamvalisha gauni aliloliweka kitandani na kurudisha lile alilokuwa amemtoa. Sasa ndo nguo gani hili? Limekaa kama mfuko wa mashine. Sasa hivi na mimba. Kwanza na masuala ya kuvaa. Gray alijitazama tu na kumtazama Chris. Usimame muda mrefu kwa ajili ya mimba. Panda kitandani ulale. Uwi! Gray alipiga ukunga na kujitupa kitandani. We mjinga, utaumiza mtoto. Ah, umenishtua wewe eti, alilalama Gray huku akiwa anaushika moyo wake. Wewe unajitupa tupa tu hivyo na unajua kwamba ni mjamzito. Aish. Gray alijiinua kisha akapanda kitandani na kutaka kulala. Usilalie tumbo mpumbavu. Eh? Alishangaa Grayana na kumtizama Chris aliyekuwa akimtizama kwa macho makali. Haya, mwanamume mwenye mbuga yake ndani ya tumbo langu. Nalala kwa adabu yangu babu eh. Alijigeuza taratibu na kulala kisha akauliza, nilale hivi eh? Hivyo hivyo, alijibu Crispin, na Gray alitikisa kichwa chake ishara ya ndio huku akimtizama tu kwa hali ya kutokumuelewa. Alafu mbona humu ndani hamna neti? Unataka lale ndani ya neti eh? Aliuliza Gray. Ndio. Sawa, nitaifunga kesho, alijibu Gray. Iko ndani? Kabatini ipo, alijibu Gray, na Crispin aliinuka kisha akaenda kuitoa. Baada ya dakika kadhaa alikuwa ameshafunga na Gray alikuwa akimtizama tu. Nilishakwambia usisimame sana, unisikie hata. Gray alienda kukaa na kubaki akimtizama tu. Njoo ulale. Gray aliinuka akiwa anakuja kitandani na Crispin alimwambia, tembea taratibu, ukijikwaje? Hii kali sasa. Hapa najikwaje kwa mfano? Aliuliza Gray na kusimama akimtizama Crispin. Kwenye hizo ngazi za kujia huko. Hizi ngazi tatu hapa? Aliuliza Gray. Hizo hizo. Au unaona kama huwezi umia ukianguka hapo au? Aliuliza Crispin. Asante, nitaelewa kidogo kidogo tu, alijibu Grayana na kuanza kutembea taratibu. Alivua viatu vyake na kupanda kitandani. Crispin alimfunika na shuka jembamba kisha akawasha feni. Sasa Chris, neti na shuka tena? Ndio, lala sasa, ushakuwa usiku. Wacha kuongea ongea hapa. Pumzika ulale au nikubembeleze hadi ulale? Gray alifyonza na kugeukia upande mwingine. Usije ukanifanyia mimi hivyo tena eti. Sipendi kwenda huko, alijibu Gray kwa sauti ya chini akiitizama neti. Sogea na huku, ukijiguza kadondoka je, utaumiza mtoto bwana. Hata mimi naona, alijibu Gray, na Crispin aliweka pesi yake pembeni kisha akamsogeza karibu na kifua chake. Hapo alimbembeleza na alimuuliza, nikupigia hadithi hadi ulale? Gray aliangua kicheko cha nguvu na kusema, samahani, lakini Crispin bwana unanichekesha eti. Sasa hapo ni kuchekesha nini? Aliuliza Crispin, na Gray alizidi kucheka tu. Wacha kuchekacheka kwa nguvu bwana. Sasa hivi ni usiku. Sorry, siwezi kujizuia.
Alizidi kucheka Gray na Crispin alimwahi mdomoni kisha akambusu, na alipokuja kutoa mdomo wake Grayana alikuwa na tabasamu tu mdomoni mwake. Haya, ulikuwa unacheka nini? Sasa Crispin, watoto ndogo anapigiwa hadithi. Sasa mimi na ukubwa wangu unataka kunipigia hadithi? Wewe ushawahi kupigiwa hadithi? Sijawahi hata. Ila ni mastori tu ya uongo uongo hapo zamani za Simba, sijui alikuwa na miaka 7, sijui sungura alikula matikiti ya binadamu. Sijui mpaka kasemaje. Uongo bana huo. Sasa kumbe hujui raha ya hadithi. Njoo lala kifuani mwangu ni kwa hadithi. Sawa, tuone. Gray alijisogeza na kumlalia kifuani mwake kisha akawa anamtizama. Ah, mbona unitolea macho hivyo? Si ndio nakusikiliza sasa? Aya, funga macho ndio utasikia raha ya hadithi. Nikilala je? Aliuliza Gray. He, nikilala je? Aliuliza Grayana. Fumba macho, alisema Crispin na kumfunga macho kisha akamlaza katika kifua chake na kuanza kumpigia hadithi. Muda ulienda na ile timu saa 6 usiku. Gray aliita Crispin. Abe, ulali tu? Nalalaje na unahadithia? Sina kusikiliza. Wenzako wakisikiliza wago wanalala. Kesho tena hadithi inaendelea. Sasa mwenzangu, hadithi ya Nemi macho kodo ni nzuri bwana, uendelea. Hii kisha sisimlii tena, unalala. Kesho tena nakusimulia, sawa? Ndiyo, alijibu Gray, na baada ya Crispin kumaliza hadithi ile, Grayana alikuwa ameshapitiwa na usingizi na alijisogeza akazima taa kisha akamfunika vyema Grayana na kumbusu kwenye paji la uso kisha akamkumbatia. Grayana alitabasamu tu na kumwambia, nakupenda Crispin, nakupenda pia ji wangu. Ukihitaji chochote usiku uniamshe, sawa eh? Sawa, alijibu Grayana na kujilaza vyema. Palipambazuka na Ervin alikuwa akipata kinywaji kwa furaha na kuambia wenzake, masaa machache baadaye sisi sote tutakuwa matajiri. Tunaomiliki zaidi ya mabilioni ya mapesa. Tujipongeze jamani, tumetumia muda wetu mwingi sana, akili na nguvu nyingi sana. Kabisa, alijibu Juma na kugonga cheers. Mwajuma, naona umeshaanza kulisi vitu vya Esther. Nilikuwa nayatamani sana ya magoldi na maalimasi yake. Hatimaye nimeshamiliki na nina uhakika sasa hata mali pia zitakuja kwetu. Miaka yangu yote 27 nilikuwa nikiishi ndani ya nyumba kama mfanyakazi. Lakini hatimaye sasa hii na mimi leo nimekaa na naweza kuagiza mtu aniletee kinywaji. Alicheka Faith huku akijipongeza kwa hatua aliyokuwa ameipiga. Grayana, amka mai, usilale sana utaumwa. Gray alifumbua macho yake na Crispin alimwambia, saa 4 sasa, amka mpenzi wangu. Gray aliinuka na kujinyosha zake huku akisema, nimelala muda mwingi leo hadi raha yani. Crispin alicheka na kumpatia glasi ya juisi. Kunywa. Gray alikunywa kidogo na kutaka kurudisha. Ah, na kujua wewe unakula kibisho sana. Kunywa nyingi. Unajua sasa hivi kwamba una mbegu yangu kwenye tumbo lako? Grayana alicheka na kuinywa juisi ile yote. Usilale tena, itapanda puani sasa hivi. Jiegemeze kidogo ukaoge, sawa eh? Crispin alirudisha glasi jikoni na Tom alikuwa akimtizama. Kuna shida gani na mimi? Mbona kuanzia jana huna imani na mimi? Au kuna jambo nimefanya vibaya? Aliuliza Crispin. Hapana, alijibu Tom akichekesha na kuondoka zake. Kuna jambo ananificha huyo. Sijui nini hata. Alisuuza glasi na kurudisha kabatini kisha akabeba chai kwa ajili ya Grayana na kuingia nayo ndani. Alimkuta Grayana akiwa anamalizia kutandika kitandani. Usiname bana, nipishe. Crispin, unaniboa ise. Inabidi tuende wote kwa dokta akakupa maelekezo mwanamke mwenye mimba anatakiwa aweje aweje. Wewe umezidi aise. Ndio mtoto wangu wa kwanza na ndio maana unaona kama nazidisha kukea, ila nahitaji wote mwe wazima. Maana jana umenitishia swali lako la sijui afe nani, sijui abaki nani. Oh, sorry. Aliomba radhi Grayana na kwenda kumbusu Crispin. Samani, sikujua kama nilikupa stress hivi mpenzi. Sawa, usijali, alijibu Crispin na kushika mikono ya Grayana kisha akamwambia, tafadhali na wahitaji wote. Kwa hiyo siku ya mwisho hata mmoja kati yenu asisubutu kuniacha. Na kuahidi mimi na mtoto wote tutakuwa hai kwa ajili yako. Grayana alimbusu Crispin aliyeachia tabasamu na machozi. Samani bwana, sikuzani kama ungechukulia serious hivi. Sawa tu, alijibu Crispin na kushusha pumzi yake na kusema, sasa nahisi nina amani moyoni mwangu. Nawapenda wote eti. Mimi na mbegu yako tunakupenda pia, alijibu Grayana akicheka. Kwenda, alafu simuite mtoto wangu mbegu. Nitakuchapa. Haya, kaoge kwanza uje chai, muda umeenda. Crispin, nimekunywa juisi tu muda huu.
Na chai pia unakunywa muda huu. Mimi kuna mambo nahitaji kufuatilia. Ndio maana nataka nimalizane nawe kabisa. Ha? Aha, kumalizana kabisa si ndio? Aliuliza Greyana na kuanza kumfungua mkanda wake wa suruali. Je, aliita Crispin na kumshika mikono yake. Tunamalizana jamani baby. Jana nimelala na hadithi baada ya kulala na kitu. Haya haya mwanamke usiokuwa na stara kwenye mdomo wako. Panda kitandani sasa. Ah, bafuni. We, nishakwambia kusimama pana. Sitaki. Na kule kuna maji. Ukiteleza je? Twende bana, nitolee pressure zako hapa. Ji alimvuta naye akaelekea bafuni. Je, mimi sitaki bana huko. Ukiteleza je? Aliuliza tena Crispin na aliingia bafuni akiwa analalamika tu. Upande wa pili bado hajatoka, ila akitoka tunamkamata bosi. Sawa, alijibu Ervin na kumwambia, sitaki jambo lolote liende vibaya. Usijali. Hukunako alionekana Tom akiwa ameshika ile karatasi yenye majibu ya DNA. Niseme au nivunge tu? Hapana, sisemi, siwezi kufanya hivyo. Gray alikuwa akimkausha Chris maji baada ya kutoka bafuni. Hii alama nini huku nyuma? Nilizaliwa nayo mimi, alijibu Crispin. Ya kwangu iko hapa, alisema Gray kisha akageuka na kumuonyesha mgongoni mwake chini chini. Ya kwako imekaa vizuri sana. Yaani natamanisha yani. Alicheka Gray na kugeuka kisha akaendelea kumkausha maji. Nywele ukanyoe hizi zimekuwa ndefu sana. Mimi napenda nywele ndefu mbona? Hizi zimezidi urefu. Kwa hiyo punguza kiasi, sio nywele zote. Mimi sitaki bana, alijibu Crispin. Sawa, nitaenda nawe saruni. Sitaki, alijibu Crispin na kumshika mikono Gray. Mimi sitaki bana, wala nywele sio ndefu kivile na kuahidi sitazirefusha zaidi ya hapa. Sawa tu, alijibu Gray na kumbusu mdomoni. Saa 6 kasoro sasa. Usubiri nipike ule ndio uondoke moja kwa moja, sawa? Sawa, ila nitachelewa kurudi. Kama saa 4 hivi nitakuwa nimerudi. Usiku wote huo unaenda wapi kwani? Kuna jambo nalifuatilia ji. Okay, ukienda bila kula utarudi saa ngapi? Labda saa 2 au saa 1 hivi. Saa 2 mwisho, sawa? Haya, alijibu Crispin na kumbusu. Naenda sasa. Nipatie nguo nivae. Alafu Crispin, hujaleta nguo za kutosha wewe. Mimi nitaenda kwenye ile nyumba tulikuwa tumepanga na kuleta nguo zako, sawa? Hapana, usitoke. Wewe baki hapa hapa, mimi nitapitia kule. Utachelewa. Alafu sehemu nilipitia huko Nitaenda mwenyewe. Haya bwana, alijibu Crispin na kuchukua nguo alizokuwa amepatiwa na Gray. Baadaye Crispin alikuwa akiongea na simu katika gari alilokuwa na Tom. Usikae sana ji, sawa eh? Ndio, alijibu Greyana na kukata simu, na wakati huo alikuwa ndani ya chumba cha Crispin. Tutakaa hapa hadi muda gani? Sasa tumeshamaliza masaa 5, aliuliza Tom. Hatutaondoka hapa hadi pale tutakapompata mmoja kati ya hao wapuuzi walioficha ukweli. Crispin, aliita Tom. Naam. Kwa mfano ukakuta mambo yote haya anayopitia Greyana anasababisha ni mtoko karibu, utafanya nini? Mimi sijali, hata kama ni wewe unayemsababishia matatizo Gray, nitakupoteza tu sasa hivi. Natarajia mtoto kutoka kwa Gray na sihitaji mtu acheze na mtoto wangu hata kidogo, alijibu Crispin. Nimependa jibu lako Crispin. Crispin alitabasamu tu na kumwambia, uende ukatembee, naona umechoka kukaa hapa. Hilo ni wazo jema. Tom aliondoka na alimtazama Crispin kwa muda na akiwa nje ya gari, kisha akatoa karatasi ile la DNA. Alirudi na kuliweka alipokuwa amekaa, kisha akamwambia, usifungue hiyo, nyaraka zangu za siri. Usijali bro, alijibu Crispin, na Tom aliondoka akiamini ya kuwa Crispin lazima atafungua na aitazame. Alichukua karatasi ile kisha akafungua sehemu ya ndani ya gari na kulitupia huko. Greyana alipiga tena simu. Hey bebe. Hey, alijibu Greyana aliyekuwa akiingia ndani ya gari lake. Nilishachukua kile kitu ambacho uliniambia nichukue. Hujasahau kingine chochote nikabebe? Nilisahau kitu kimoja. Kitu gani hicho? Aliuliza Gray na kuzima gari lake kwani alikuwa alishaliwasha. Hicho kilichopo ndani ya tumbo lako hakikisha kuwa unakileta kikiwa salama. Chris, wewe mjinga kweli wewe. Haya bwana. Ghafla alisikia sauti ya kugonga kwa mlango wa kioo. Ni nini? Aliuliza Gray. Sijui nani anagonga hapa. Crispin alishusha kioo na alipuliziwa dawa usoni iliyomfanya akohoe kidogo na kuzima kabisa. Crispin, aliita Gray kwa sauti kubwa na kuamua kukata simu kisha akaipiga tena ambayo haikupokelewa. Chris, nini shida jamani? Alipiga zaidi bado haikupokelewa. Aliwasha gari lake na kujiuliza, niende wapi sasa? Bosi, tayari, sema kuna jina pale limeseviwa ji, anapiga sana simu. Sawa, Ervin alikata simu kisha akampigia simu. Grayana. Ervin, we mbwa. Tulia tulia Grayana, mbona kuwa hivyo lakini? Crispin wangu umemfanya nini? Crispin wako atakuwa salama Grayana, lakini njoo hapa nyumbani tuongee ili aweze kuwa salama. Usimfanye chochote Crispin, tofauti na hapo nitakuua, na kwa pia vile nitakuua. Unakuja au nikuletee marehemu? Aliuliza Ervin, na Grayana alimtukana kisha akamjibu, nakuja. Crispin alikuwa wa kwanza kuletwa na gari. Ervin alimtizama akatabasamu kisha akatoa pesa na kuwapa jamaa wale wawili na wakaondoka zao. Tom alirudi na alishangaa baada ya kukuta gari tu lenyewe. Kanajifanya kagumu sana, kumbe nao kameenda kunyoshanyosha miguu. Tom hakuingia ndani ya gari, alizidi kuzulazula nje ya hospitali ile. Grayana alifika katika nyumba yao na haraka haraka aliweza kwenda ndani huku akiita, Crispin, Crispin. Hey, hey, salimia bana, mmeo mimi eti. Yuko wapi Crispin? Aliuliza tena. Ukae kwanza upate hayo maji hapo tuongee vizuri Gray. Ervin, mimi sijafuata hivyo hapa. Nataka kujua unataka nikupe nini ili unipe Crispin. Hivyo tu. Grayana, kaa basi, alisema Feti, na Grayana alimtazama kisha akamwambia, wewe ni mfanyakazi tu na utabaki kuwa mfanyakazi kwa maisha yako yote. Utabadilisha tu mabosi, ila bado wewe ni mfanyakazi kama ulivyoweza kuishi kwa miaka 27. Ukiwa ni mfanyakazi hata miaka iliyobaki utaishi hivyo hivyo. Feti alimfuata na kumpiga kibao. Alicheka Gray na kumwambia, nitakufanya tena mfanyakazi kwa mara ya pili. Na wakati huo utakuwa unafua hadi chupi nitakazoingia nazo breed na kuahidi yani. Feti alimpiga tena kibao kingine na Ervin alisema, inatosha. Unamuumiza mke wangu eti. Hujui vajazoea kupigwa pigwa? Ona, ameshaanza kuvimba mashavu yake. Nenda naye taratibu. Gray alimtemea mate na kumuuliza, unataka nini? Usipoteze muda hapa. Umenitemea mate au unaota? Aliuliza Ervin na kutabasamu, kisha aligeuka na kugeuka na ngumi ya tumbo iliyomfanya Gray adondoke chini huku akishika tumbo lake na kupiga kelele. Inauma eh? Aliuliza Ervin na kutabasamu. Mtoto wangu mdogo Crispin. Ilikuwa ni sauti ya Tom akitabasamu na Ervin aligeuka na kumuuliza, Umejuaje? Uendelea kumuumiza Grayana, alafu uone vile nitakavyokuletea maiti ya mdogo wako mpuzi mwenye alama mgongoni. Hapana, alisema Ervin na kupiga goti. Hihi, tuseme nimepitiwa tu, alijieleza Ervin, na Tom alitikisa kichwa ishara ya hapana na kumwambia, hata mimi kwa mdogo wako anayejiita Frank sasa hivi itakuwa ni bahati mbaya tu. Ash, alikuwa akilia tu Gray na kujishika tumbo lake huku akiongea kwa sauti ya maumivu kidogo. Crispin, mwambie atupe Crispin. Crispin yuko wapi? Yuko ndani, alisema Ervin haraka haraka, na alikuja na Crispin. Yuko wapi mtoto wangu mdogo Crispin? Aliuliza Ervin. Sio Crispin tena, ni Frank sasa hivi. Ni vyema ukumbuke hilo jina kama unahitaji kumpata. Wakati huo huo, nao taratibu macho ya Crispin yalianza kufunga kidogo kidogo huku akijishika kichwa chake. Ji, aliita Crispin baada ya kumwona Grayana akiwa chini. Grayana alijisogeza akiwa ameshika tumbo lake na kumfikia Crispin. Uko salama? Aliuliza Crispin, na Grayana alijivuta na kumwambia, tumbo linauma tu. Tumbo? Aliuliza Crispin na kumshika Gray tumbo, lakini hapo aliweza kuona damu katika suruali nyeupe aliyokuwa amevaa Grayana. Ji, aliita Crispin na kumuuliza, nilisema ukitoka kule uende wapi? Nyumbani. Hapa unafanya nini? Aliuliza kwa utaratibu Crispin. Sasa mimi ningeendaje nyumbani wakati umechukuliwa na hawa? Kwa nini tumbo linakuuma? Aliuliza na Crispin. Gray alimtazama tu Elvin aliyekuwa akilia huku akiwa amepiga magoti. Kanipiga lingumi la tumbo. Crispin alimtazama Ervin aliyekuwa akimtazama tu na aliinuka na kwenda kumpiga ngumi. Ervin alikuwa akilia tu rohoni na kusema, subiri nimpate mtoto wangu Crispin, alafu muone kitu nitakachowafanya nyinyi. Watu walianza kupiga kelele kwani Ervin alikuwa ameshajaa damu uso wake wote. Chris, inatosha sasa, alisema Tom na kumfuata Crispin akamkamata aache, ila yeye aliishia kusukumwa tu mbali na kudondoka. Crispin, inatosha sasa, alisema Gray kwa hasira, na Crispin aliacha kumpiga ngumi Ervin na kumtupa chini. Kisha akamfuata Grayana na kumbeba huku akitoka naye eneo lile. Usijali, mtoto wangu atakuwa salama. Subiri kidogo tu mtafika hospitali. Tom alimsogelea Ervin na kumwambia, usijaribu siku nyingine, kwani Gray ni mjamzito sasa, na Crispin akijua kwamba una ndugu yako basi atamuua.
Kwa hiyo hakikisha Crispin asijue kama una ndugu. Tafadhali ni mdogo wangu yuko wapi na nitaondoka mimi na kuacha kila kitu. Tom alicheka na kumwambia, siku nitakayotaka mimi uondoke ndio utakapoondoka. Tofauti na hapo hutakaa uondoke. Kaa tu kwa kutulia. Aliondoka zake Tom na alionekana akiwa ndani ya gari huku akivuta sigara yake na kusema, huu mchezo unaanza kuwa mtamu sasa Esther. Hakuna aliyefahamu kuwa mimi nilikuwa nakupatia wewe sumu. Na hata kifo chako nimekisababisha mimi. Na ushahidi nikauficha mimi mwenyewe. Hata madaktari na manesi pia nimewateketeza mimi. Sema umeniuzi we malaya. Mali zako zote umempatia Crispin aliyekuwa nje ya mpango wangu. Sasa sijui nafanyaje ili sasa nipate hizi mali. Alitabasamu tu na kusema, sasa nadhani napaswa kuweka mtego mwingine ili mali zije. Kwa sababu huyu Crispin huyu mpuzi atakuja kuua mtu kwa ajili ya Gray na huyo mpuzi aliyekuwa tumboni mwake. Aise, hii kitu ni noma sana. Mimi na wewe tulizani kwamba mtu mbadi mtu mbaya kwamba ni Ervin. Kumbe Tom ndo mnyama mnyamani na ndiye anayeamua kugombanisha ndugu hawa ili mwisho wa siku yeye ndo aweze kutapeli mali. Nini kitakachotokea? Twende pamoja. Kumbuka ya kwamba ndo tuko tu katika sehemu ya 6 sasa hivi. Twende pamoja mpaka sehemu ya mwisho kabisa ya simulizi ya maumivu. Twende upande wa pili. Anaendelea jiji? Aliuliza Crispin na daktari alimwambia, wewe ndio umemleta? Ndio, alijibu Crispin na kukaa kitandani akimtazama Gray. Mtoto alitikisika kidogo lakini bado hajatoka ndani ya tumbo lake. Asante Mungu. Crispin alivuta pumzi ndefu na kumtizama G aliyeachia tabasamu katika uso wake. Kuna baadhi ya vitu ambavyo hataruhusiwa kufanya kabisa. Haruhusiwi kuinama muda mrefu kama kudeki vyumba zaidi ya viwili kwa sasa haruhusiwi. Hapaswi kuwa na mawazo yoyote yale. Anapaswa kunywa maji lita 4 kwa siku, tena umsimamie. Asifanye kazi za kusoma kwa muda mrefu. Kwisha habari yangu, mimi hapo nitalala masaa 24. Alijisemea Gray na Crispin alimtizama na kumwambia, achana na daktari, uendelee cha tano. Tano, anapaswa kunywa dawa zote nilizokuwa nimemwandikia hapa, tena kwa wakati. Haina tabu. Kingine na fikiri hivyo tu. Ops, sorry, cha mwisho. Clinic anatakiwa aanze sasa. Tena kila baada ya wiki aje apime maendeleo ya mtoto. Sawa, alijibu Crispin. Yaani wewe daktari chetu umemwambia nini huyo? Yaani atafanya hadi muda wa kuoga nioge nikiwa nimelala na kwambia. Alicheka dokta na kumwambia, hapana, pia wapaswa kufanya mazoezi, kwa hiyo umfanyie mazoezi kidogo. Kama yapi? Aliuliza Crispin. Kuruka kamba. Kuruka kamba? Mtoto akiporomoka huko? Aliuliza Crispin kwa hamaki kweli kweli. Na maanisha anaweza kuruka kila siku mara 5 tu. Asubuhi akachota ndoo za maji kama 2 hivi, kudeki kidogo, yani ajishughulishe tu kwa vikazi vidogo vidogo. Hiyo kudeki, kuchota maji, kuruka kamba, hizo ni kazi ndogo kweli? Yaani ungesema kama kukunja nguo, kukatakata viungo labda na kutandika kitanda hivi. Hizo ndo kazi nyepesi. Aliguna dokta akamtazama Crispin. Si nimekwambia mimi, yani hapo umenitia kwenye kifungo cha umwali yani. Sijui mpaka miezi 9 iishe. Tumeitana mpaka na ukoo wetu yani. Hata mimi naona, alijibu dokta na kutabasamu huku akimtazama Gray na kutabasamu. Mbona kama unisema na niko hapa hapa? Alafu kwa nini unatizamana mbele yangu? Dokta, tunaweza kwenda? Ndiyo, Miss nani vile? Grayana, alijibu Gray na kutoa mkono na Crispin aliupokea na kumwambia, hiyo tabia ya kumchekea mwanaume mbele yangu uache. Alimnyang'anya dokta karatasi la dawa na kumwambia, la dawa ile, kwa hiyo naenda kuchukua dawa. Ndiyo, alijibu dokta na Crispin alimwambia Gray, tembea taratibu taratibu bwana. Unataka kwenda wapi wewe? Haya, taratibu hivi, aliuliza Gray na kuanza kunyata. Hivyo hivyo, alijibu Crispin na kumshika vizuri Grayana. Mr. John, umeshafanya mpango wa kurudisha mali za Grayana? Aliuliza Tom alionekana mwema machoni pa watu wengi, lakini ndio aliyekuwa chanzo cha kila kitu kilichokuwa kinatokea ndani ya familia hiyo iliyokuwa ikimwamini sana. Hatuwezi kurudisha mali kwa Gray kabla Crispin hajapata kusaini kuzipokea na asaini kuzitoa. Mimi simwamini Crispin kwa ajili ya Ervin, alisema Tom. Ila Crispin ni tofauti sana na Ervin. Hapana, hatupaswi kumwamini kabisa. Wote ni ndugu eti. Ila wameshare mama. Huenda Ervin ana tabia za baba yake na Crispin ana tabia za baba yake pia.
Alisema Mr. John. Hapana, wale ni ndugu tu. Lazima Crispin atakuwa kama ndugu yake. John alimtizama kisha akamuuliza, mbona kama leo unaonekana tofauti sana? Naam, huo ndo mwisho wa sehemu ya 6. Je, Mr. John ataweza kumshitukia vyema kijana Tom? Maana siku zote mpango unapofeli mara nyingi unajikuta mtu unaanza kuenda pupapupa na kujikuta unaanza kufanya mambo yasiyokuwa ya kawaida. Je, Tom ataweza kugundulika ya kwamba yeye ndo chanzo cha yale yote pale ndani? Maana ndo tumejua yeye ndo master planner hata aliyepelekea kifo cha Esther na hata kutoa ushahidi wote uliokuwa ukionekana. Nini kilichoendelea? Usikose kuungana nami katika sehemu ya 7. Kumbuka mtunzi ni Salma Ramadhan na unampata kupitia 0676 168 548. Mimi Director Owen, unatupata kupitia 0677 062 012. Hakikisha kwamba una SmixApp ili kuendelea kuburudika na simulizi nyingi na bomba kutoka hapa katika studio za Simulizi Mix Entertainment zilizopo Kinondoni Studio jijini Dar es Salaam. Mimi na wewe tukutane ndani ya sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 7.